Tunaizungumza michezo kwa kubwa zaidi, tuko hapa na DOSSA kubwa zaidi kwa zungumza ambao wanaendelea. Wananchi Young Africans wako hatihati kukatwa alama kwa kile ambacho kinatajwa ni kumuhusu Damaro Camara. Itakuwaje? Mambo atakuwaje? DOSSA, mambo?
Mambo poa.
Naona umepiga leo uzi rangi nyekundu, DOSSA, umewaka vibaya. Rangi nyekundu inakupendeza au unaonaje?
This is Manchester United.
Okay.
Chama langu. Chama la ndoto yangu. Mtanange, Manchester United nimeifahamu 98 99. Finali ya kwanza naiangalia nani UEFA Champions League.
98?
99 hiyo.
DOSSA, shikamoo.
Nyinyi watoto bado. Hiyo 98 99 nakwenda kuangalia UEFA Champions League final. Manchester United dakika 7 inatanguliwa goli moja na Bayern Munich. Man United ina watu kweli kweli, golini kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Peter Schmeichel, kuna Jaap Stam, kuna Dutioki. So hawa wa sasa hivi
Unamaanisha timu ya toka utotoni.
Iko moyoni.
Kitambo.
Wewe ndo maana leo umevaa jezi ya Man United.
No, naona wananchi kuvaa jezi nyekundu huwa ni ngumu sana. Wanaona kama wanamvaa mnyama. Wewe imekuwaje?
Mimi nimevaa jezi ya Manchester United.
Hamna rangi nyingine ya Manchester?
Zipo.
Hey, why nyekundu?
Leo umenikuta na nyekundu. Kesho nitavaa white. Kesho tena nitavaa black. Zipo.
Nyinyi mnakimbianaga?
Nani nani?
Logo nyekundu tu ikiwekwa kwa Yanga huku wataki. Hey. Tangazo linahusiana na hiyo kampuni na logo ya kijani, mnyama hataki.
This is Manchester United. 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 Lazima nivae.
Sawa DOSSA. DOSSA, kuna kitu ambacho kuanzia weekend hii kimekuwa kinashika hatamu kubwa ni kuhusiana na sakata la Damaro Camara ambaye alitambulishwa Young Africans kama msukuma mmoja tu hivi ambaye amekuja kutumika Young Africans, lakini tunafahamu hakuwa raia wa Tanzania, lakini taarifa ilitoka amepewa uraia wa Tanzania na amesajiliwa Young Africans kama mchezaji wa Kitanzania. Mambo amekuwa mengi, barua Simba amepeleka bodi ya ligi kudai madai, inawezekanaje uhalali wa Damaro kucheza kama raia wa Tanzania? Nafikiri umefuatilia hilo.
Yes, ni mjadala mkubwa, mjadala wa kitaifa, lakini mjadala huu unahitaji knowledge and skills. Ni mjadala ambao ili uzungumzie basi uwe na ushahidi na elimu ya kutosha. Sina hakika kwamba Simba kweli apeleka barua FIFA. Sina hakika kwamba Simba walipeleka barua TFF. Sina hakika. Lakini kama ni kweli Simba ana haki au hana haki? Swali liko hapo.
Hilo ndo swali. Ana haki?
Msimu ni mgumu sana huu. Na huu msimu unaletwa kwa sababu Simba wanataka kuvunja makubaliano ya mpira wa miguu Tanzania.
Simba wanataka kuvunja
makubaliano ya mpira wa miguu Tanzania.
Ukiwa na maana gani?
Maana yake zipo nadharia zinazosema kwamba mpira wetu huu umewekwa kwa awamu. Yaani miaka minne achukue yule, miaka minne achukue huyu. Lakini hao wengine ambao sisi wananchi tunaamini kwamba msimu huu tunataka kuuchukua watano mfululizo. Simba anasema hapana,
Haiwezekani.
Haiwezekani. Na ndio maana unamuona sasa hivi Simba yuko makini sana kwenye mambo yake. Alikuwa makini kwenye signing dirisha dogo, lakini kwenye hili amelichungulia. Ameona yes, hapa hapa pia kuna tobo.
Kuna kitu hakipo sawa.
Kuna tobo. Na hili very exclusive kabisa tuliseme. Ikibainika barua za Simba zina usawa, zina hoja, Simba bingwa.
Ikibainika barua za Simba zina hoja, Ukiwa na maanisha nini?
Simba bingwa. Yes.
Kile ambacho kinazungumzwa kukatwa alama kinaweza kikatokea.
Ni makosa yamefanyika. Na mwenye makosa hapa anaingia makosani zaidi ni TFF. TFF unampa vipi kibali mchezaji ambaye mambo yake bado hayajakamilika? Na TFF wakishakubali hapa kuna kosa, maana yake mechi alizochezea Damaro kimsingi lazima pointi zikatwe.
Kacheza kimakosa.
Si unaona vizuri? Na mpira uhitaji kwenye makosa, kwa sababu mpira ni mchezo wa kisheria. Ukiweka makosa ina maana kuna kitu kwako hakiko sawa. Na kama hakiko sawa, yule ambaye ametendewa makosa lazima anufaike. Ndio maana nikasema kwamba Simba hoja zake zikiwa zimeshikilia zaidi, Simba anakuwa bingwa.
Hoja zikiwa za msingi.
Yes, anakuwa bingwa. Tumeona mechi alizocheza Damaro akiwa kule, akiwa huku. Na tumeona msaada aliofanya Damaro akiwa kule, akiwa huku. Maana yake kwamba tunakwenda kuangalia kabisa kitu alichokifanya Damaro akikuwa sawa kupitia waajiri wake. Nini kifanyike? Tunarudi kwenye kanuni. Nini kifanyike? Tunakuja kwenye sheria. Sheria zinasemaje ukimchezesha mchezaji ambaye sio halali? Ni kukatwa pointi. Nani atakatwa pointi? Yule na huyu.
Ni mmoja tu. Kule alikuwa anacheza kama
Kule alikuwa anacheza kama wa kigeni.
wa kigeni.
Basi huyu atakatwa pointi. Na kama akikatwa pointi, tuchukulie tu mechi moja ambayo Damaro kacheza huku, alafu timu yake ikashinda, alafu alama tatu zikatwe. Mechi Nani anakuwa bingwa?
Mechi moja. Simba. Kama atashinda naye mechi zake.
Kwa hili swala linahitaji elimu ya kutosha na ni swala la kimkakati zaidi, kwa sababu swala hili, swala la kupewa uraia limetoka serikalini kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani. Si ndio? Kwa hiyo Na waliwahi kutoa taarifa.
Na waliwahi kutoa taarifa.
Kwa hiyo ukiwa unakosoa basi utaikosoa Wizara ya Mambo ya Ndani. Na ukiwa unakosoa zaidi utaenda kuwakosoa wateuzi ambao wamewekwa na mheshimiwa kwenye Wizara ya Ndani, ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo ndio maana ukasema swala hili mimi binafsi sina uwezo mkubwa sana kuliongelea, ila kwa jicho dogo, kama ikibainika haya mambo ambayo wapinzani wanayalilia, watanufaika kwa mabingwa wa nchi hii.
Na hili linaenda kuleta somo gani?
Ni kunyosha mpira. Mpira wetu unaendeshwa sana na mambo mawili, yani mambo ya Simba na mambo ya Yanga. Leo Simba anasubiri mwenzake ameteleza wapi, amekosea wapi. Akishagundua pale kakosea, ndo hapa hapa anaporuka napo. Na Yanga napo anaangalia yule jamaa kateleza wapi, kakosea wapi, pale alipokosea ndo pale pale tutaruka naye. Kwa haya ndo mambo ambayo yanapelekea hatumuoni bingwa mpya wa ligi kuu. Haya mambo ndo maana tunayaona, hatuoni timu mpya ina rise kwenye mashindano ya CAF Champions League miaka 10, miaka 20, unaona ni wale wale, kwa sababu wao wenyewe wamesheka mizizi yao kuhakikisha huu mpira ni wa kwetu sisi.
Hiki ambacho wanakifanya ambacho tumesema kuna mambo ya Usimba na Uyanga, kuamua kuhitaji idadi nyingi ya wachezaji wa kigeni kwa njia nyingine binafsi kama hii ambayo unambadilisha uraia mchezaji wa kigeni ili umsajili kama mchezaji wa ndani. Inawanyima fursa wachezaji wa ndani kwenye nafasi kama hiyo.
Uwanda ni mpana sana kulizungumzia hilo jambo, lakini kila mtu na riziki yake. Wachezaji wazawa sio lazima wacheze Yanga na Simba, ingawa tunafahamu kwamba ili ucheze national team ni lazima ucheze Yanga na Simba kwa asilimia kubwa, uwe mzuri usiwe mzuri, lakini unakapokuja kwenye timu hizi lazima uende national team. Na hata hili swala la Damaro, kama ingelikuwa amna hizi misunderstanding, tungemuona kwenye national team, lakini kwa sababu kuna mambo yanaendelea na ndio maana hatuone. Tushaye kushuhudia wachezaji hapa huku walipokuwepo walicheza vizuri, hawaitwi timu ya taifa, lakini walipokuja kwenye vilabu hivi viwili tuliwashuhudia. Leo tunamshuhudia Mwalimu national team kwa sababu yupo Simba. Tulishai kumshuhudia nani Nchimbi Duma hapa national team kwa sababu alipita Yanga, lakini huko alipotoka alicheza vizuri na hakuwahi kupata nafasi. Kwa hiyo wachezaji wazawa, mimi sioni kwamba hili litawanyima fursa sana, isipokuwa wao wenyewe wanapaswa kujitambua. Sababu hapo tunaona kuna wachezaji wanacheza Simba na Yanga lakini hawachezi national team.
Yes.
Kuna wachezaji wanacheza timu nyingine lakini na wao bado wanapata nafasi ya kufanyaje, ya kucheza national team. Kwa hiyo kila mtu ajitambue kwamba mimi ni nani na mimi nahitaji nini, na ili nifike pale lazima nifanye moja, mbili, tatu. Kuhusiana swala la kunyimwa nafasi, mimi kwangu mimi sioni kama itakuwa ni hoja ya msingi, ila ninachoamini jitihada ndizo zinazomfanya mchezaji afike pale ambapo sisi tunapataka.
DOSSA, tukihama kwenye hilo, wiki iliyopita tulishuhudia adhabu ambayo aliipata Djigui Diarra, golikipa wa timu yenu, kufungiwa michezo mitatu lakini faini ya takriban milioni 4. Lakini wananchi wakasema hii bili Asilipe Diarra, tuachie sisi wananchi, kama tu bili ya Ali ambao amesema bili yake asipewe mwingine, apewe Ali mwenyewe. Wananchi wakasema hili tunaliweka mezani, hii bili tupeni sisi wananchi. Mengi yamezuka kwenye hili, mchezaji anafanya makosa lakini bado anabebwa na wananchi. Dossa, mtazamo wako kwenye hili ni upi?
Mimi mtazamo wangu, kuna wachezaji wanapendwa afu kuna wachezaji hawapendwi.
Kuna wachezaji
wanapendwa afu kuna wachezaji hawapendwi.
Ukiwa unamaanisha nini kwenye hili?
Kuna wachezaji ndani ya Yanga wanapewa kipaumbele, wengine hawapewi kipaumbele. Na hili liko wazi. Alichokifanya Djigui Diarra hakitofautiani na Metacha Mnata.
Okay.
Swali, kwa nini Diarra tunamchangia, kwa nini Metacha hatujamchangia?
Na mlimtimua mkamwambia ombe radhi.
Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba ndani ya Yanga kuna wachezaji wanapewa kipaumbele na kuna wachezaji hawapewi kipaumbele, na sio dhambi, ni kawaida. Leo mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba kufanya hivi ni sawa.
Dossa anasemaje kwenye hili?
Mimi binafsi sikuchanga.
Kwa nini Dossa kuchanga?
Hata Mungu hataki. Yes.
Kivipi?
Yaani Mungu ameshaeka namna ya mtu kutoa na namna ya mtu kupewa. Sijui maneno vizuri. Diarra hana shida na 10,000 yangu. Ila mimi nina shida na 10,000 ya Diarra. Unakwenda kumchangia mchezaji ambaye kwa mwezi anachukua zaidi ya milioni 20. Maana yake tunampenda sana, maana yake tunamjali sana, au maana yake ni msaada mkubwa kuliko wengine.
Nampenda.
Mimi binafsi sikuchanga. Binafsi sikuchanga kwa sababu siamini kumchangia Diarra ndio kumfanya yeye awe bora. Sisi tuna matatizo kama klabu. Mashabiki ambao tumechanga. Si ndio, umeelewa? Kuna mambo walipaswa kuyafanya zaidi ya lile kulifanya. Leo hii idara ya wanachama inahangaika mikoa yote kutafuta wanachama,
kuwasajili.
Kuwasajili. Na mara kwa mara inatukumbusha namna ya kulipia ada. Lakini huyu shabiki anashindwa kulipa kadi ya wanachama, huyu shabiki anashindwa kujisajili kwa mwanachama mpya, anakwenda kumpa Diarra. Diarra ni mfano wa kivuli tu. Leo kiko hapa, kesho kiko pale. Mimi ningekuona mashabiki wa Yanga wana upendo na timu hii, wanaijali timu hii, wangehakikisha mpaka leo idara ya wanachama haihangaiki mikoani. Hapa pa Dar es Salaam tunamaliza shughuli.
Tunamaliza kazi. Dossa, kwenye hili maswali yalikuwa ni mengi kwamba mchezaji anafanya makosa lakini mashabiki wa Young Africans badala wazungumze na mchezaji kwamba hiki ulichokifanya ni makosa ili kisijirudie, wao wanamkumbatia na kuamua kubeba bili yake. Wewe kwenye hili unasemaje? Wako sahihi kwenye hili?
Mimi ni muumini wa mpira wa miguu. Na imani yangu kwenye mpira wa miguu najua ni nidhamu. Diarra amekosa nidhamu, ilipaswa akumbushwe. Diarra alikosa nidhamu, ilipaswa kuambiwa ukweli. Lakini unapokwenda kumkumbatia Diarra, yes, ni mapenzi yako. Lakini mimi nitakuuliza, why not kwa Metacha Mnata? Klabu ilitoka hadharani ikaomba radhi kitendo alichokifanya. Lakini mbona sio kwa Diarra? Mtanange. Kama sio miaka 10, kesho Diarra ipo siku ataondoka kwenye timu. Amefanya mambo makubwa, hatutomsahau na tutampenda, lakini kwa kitendo alichokifanya dunia nzima imelani. Kwa kitendo alichokifanya dunia nzima haikubali na yale mambo. Leo baadhi ya mashabiki wanasema kitendo alichokifanya Diarra ilikuwa ni salamu. Sasa unajiuliza, shabiki huyu mtu kaonyesha kidole cha kati anakuambia ni salamu.
Kikwao
Shabiki huyu kwao kuna watoto. Shabiki huyu kwao kuna wazazi. Shabiki huyu ana mke. Hivi unaweza kumsalimia mke wako kwa kidole cha kati?
Salamu.
Tunapaswa kumlinda mchezaji lakini sio kwenye utovu wa nidhamu. Tunapaswa kumpenda mchezaji lakini sio kwenye utovu wa nidhamu. Wachezaji hao ni wa kwetu, sawa, tunawapenda. Lakini lazima tuwakumbushe majukumu ya msingi ni yapi. Diarra alipaswa kutambua kwamba sisi tuna miaka 90.
Kashfa hii tumeipata kwa Metacha Mnata na aliomba radhi na sisi pia tuliomba radhi kama taasisi.
Nini kimebadilika sasa hivi kwa Diarra? Kwa Metacha taasisi ilitoka hadharani na kuomba radhi, lakini mchezaji mwenyewe binafsi alitoka hadharani na kuomba radhi, na tuliona kuanzia pale safari yake ya kuwepo ndani ya Young Africans ilikuwa ni ngumu kwa Metacha.
Viongozi, hata kama tunampenda kiasi gani DG Diarra, lakini kama viongozi wanapaswa kujitathmini kwenye hili. Diarra ameonyesha kidole cha kati, kifuani kwake kuna beji ya SportPesa.
Mdhamini mkuu wa Young Africans.
Diarra ameonyesha kidole cha kati, pembeni yake kuna nembo ya GSM.
Una maana gani kuvitaja Dossa?
Yes. Lazima ulinde. Leo sisi tunalinda taasisi ya GSM kwa sababu tunaamini mambo aliyofanya ni makubwa. Leo tunalinda taasisi ya SportPesa kwa sababu tunaamini alitusaidia sana kufika hapa tulipofika. Mimi kwangu mimi, yani very clear kabisa, kitendo alichokifanya DG Diarra hakinifurahisha. Bado uongozi unakwenda mbali, unakwenda kuchangisha michango. Tena michango anapenda kupewa mtu ambaye mara mwisho mimi nimemaliza naye siku tukiwa kitambara cheupe.
Kitambaa cheupe.
Yes.
Sekeli huyo.
Wewe ndio unataja.
Ah, si ndio mchangishaji?
Mara ya mwisho mimi nimemaliza naye kitambara cheupe
Oh, Sekeli alienda kujipongeza kwa bili ya Diarra.
kabla ya mchango.
Ah, kabla ya mchango.
Mara ya mwisho sisi tunamaliza mitoko yetu ya weekend, nilikuwa na kitambara cheupe. Nimeshtuka.
Kwa una wasiwasi bili haitafika?
Sijui. Lakini ni lazima tujue ni nani ambaye anachangisha.
Sekeli
Mimi nile jambo limenifikirisha mno. Why Sekeli? Kama kule kwa tunahitaji ya pesa za mashabiki wetu, wanachama wetu, tungetoa akaunti ya club
au ya Diarra
au ya Diarra. Lakini tumekwenda kumpa dhamana mtu anajiita Abdalla, alafu tunaenda kumpa milioni 5.
anapeleka 4 milioni 1 faida.
Sijui kuna shida gani. Lakini kuna mambo mengine ni lazima tuyaseme ili nafsi zetu zipoe. Kama hili. Screenshot tuambie kilichopatikana ni hiki, kilichobaki hiki.
Kumbe ndo wasiwasi wako.
Mimi yule mchangishaji namjua in and out. Ni mshikaji wangu sana. Na nilimpigia simu nikamwambia dhamana uliopewa na wananchi ni kubwa, itunze.
Wewe ulitaka mfano Sekeli sasa kapata milioni 5. Ulitakaje Dossa?
Apeleke yote.
Ah, sasa nene kazi ya kuchangisha ni kazi.
Sio za kwake, wananchi wamechanga kwa sababu wanataka kumsaidia Diarra. Inawezekana hana hizo milioni 4.
Lakini milioni 4 inapelekwa na yeye anabaki na faida mjini hapa.
Kwa nini ngoja, kwa nini abaki nayo?
Si faida?
Ili kesho tuwe naye tena kule.
Wapi? Kitambaa cheupe.
Kuna mambo mengine msiyekingie kifua, mambo mengine ambayo hayapendezi.
Watasema una wivu na Sekeli kwenye maokoto aliokusanya.
Mimi nina wivu. Mimi uwezo wangu naujua ni mdogo. Lakini mimi nawapambania wale ambao hawajui nini kinatokea, nini kitaendelea.
Sawa Dossa, twende tumalize na hili hapa. Twende tumalize na hili. Kwenye hii adhabu ya Diarra tumeshuhudia referee akishushwa daraja, ukaja ukaibuka mjadala orodha ya marefari ambao wamekutana na adhabu, wengi wakihusishwa kwenye michezo ya Young Africans. Nafikiri ile pia umekutana nalo.
Nimeliona na ni jambo ambalo limenisikitisha sana. Nimeliona ni jambo ambalo limenisikitisha sana. Unajua Mtanange, Sanga pamoja na Ngwale, pelekeni ujumbe kwa jamii kwamba ili mashabiki wa timu yako wakilalamika basi walalamike kwa haki. Leo tupo mapumzikoni, lakini tafiti nililoifanya nimegundua marefari watano, wamesababisha Yanga kuwepo pale ilipofika.
Wakimaanisha wamesababisha Yanga kuwepo kileleni.
Yes.
Marefari watano.
Watano ama kwenye mechi tano. Nimeangalia kamati ya masaa 72 na imejidhihirisha kabisa kwa ripoti yao.
Mechi ya Yanga na Namungo kuna penalty haikuwa sahihi, mwamuzi akafungiwa. Nikaja tena nikapeleleza, nikaja nikagundua mechi ya Yanga na Fountain Gate mwamuzi alihukumiwa kwa kamati ya masaa 72 kuinufaisha Yanga. Nikaja nikasoma tena andiko jingine, mechi ya Yanga vs Mtibwa, mwamuzi amefungiwa kwa kushindwa kumwadhibu DGDR kwa kutaka kumvamia mwamuzi mwenyewe. Lakini ikaenda kuangalia kamati ya masaa 72 kwenye mechi ya Yanga vs Simba Zanzibar, mwamuzi naye kafungiwa kwa sababu amekataa goli ambalo lingekuwa halali kuwapa Simba alama tatu. Kwa hiyo sasa mashabiki wa mpira wa miguu hususan sisi ambao tunazungumza kwenye media, unapoamua kuja na hoja kusema sisi tunabebwa, kwanza fanya kumbukumbu zako vizuri. Unapokuja na hoja kwamba taasisi ile inatunyonga, njoo na reference. Mfano, shabiki wa Mwananchi anaweza akaja akalalamika kwamba bodi ya ligi inatuonea sisi, lakini mpe kumbukumbu kwamba mpaka sasa marefari watano wamepoteza kibarua kwa kushindwa kutafsiri sheria dhidi ya mechi ya Yanga, na Yanga ikanufaika na mchezo, lakini wao hawaoni. Raundi ya kwanza imeisha, tutakuja raundi ya pili, na hapa marefari wawe makini sana.
Raundi ya lala salama.
Hii raundi na ndo raundi ngumu, raundi ambayo hata mtu anashika nafasi ya mwisho atakataa 10,000. Raundi ambayo hata mtu anashika nafasi ya tano kushuka chini atakataa 200,000. Sababu yeye anaamini hii 200,000 ninayoikataa kesho itanipa milioni. Kwa ni raundi ambayo timu zinahitaji zicheze kweli. Sio timu tu, waamuzi. Hapa tunagusa sana kwa waamuzi, kwa sababu waamuzi wao timu inaweza ikacheza vizuri lakini wakashindwa kutafsiri sheria 17. Aidha kwa kuzidiwa na pressure ya mechi, aidha kwa kuja na matokeo yao ndani ya uwanja. Kwa hiyo tutoe rai chama cha waamuzi, ligi yetu inashuka thamani, imeshuka point 1. Hii yote ni kwa sababu makosa ni mengi hususan kwa waamuzi. Kwa hiyo tutakuja raundi ya pili mkiwa mmeshiba umakini, mimi naamini bingwa atapatikana kihalali. Na nikukumbusha mtanange, kama ikitokea Simba anashinda mechi zake zote, kama ikitokea, sisemi itokee, kama ikitokea Simba anashinda mechi zake zote, Simba ni bingwa mpya wa ligi kuu NBC.
Kama ikitokea Kama Simba akishinda mechi zake zote,
Kwa hesabu niloipiga, kama Simba akishinda mechi zake zote zilizobaki, Simba atakuwa bingwa msimu huu.
Kwa sababu kimaanisha atampiga na Yanga raundi ya pili,
Na ili Yanga awe bingwa msimu huu anapaswa lazima ashinde mechi na watakutana wao kwa wao.
zake zote,
Tarehe 5 kuna mechi ya Yanga ya Simba na Azam.
ya Simba na Azam.
Azam ana timu nzuri, lakini simuoni kabisa Azam akichukua alama 3 dhidi ya Simba Sports Club.
Hiyo tutakuja tuizungumze.
Asante sana.
Tukiwa tunamalizia lile sakata la Jonathan Sowah likiwa bado Simba hawajaliweka sawa, kuna taarifa zinasema Simba wanaingia sokoni dirisha hili kubwa la usajili kwenda tena Mamelodi Sundowns kwenda kumnyakua Peter Shalulile. Hizi taarifa zimekufikia?
Hazijanifikia, lakini ni habari njema kwa upande wa Simba. Unajua, to be honest kabisa, licha ya ubora wa Simba waliokuwa nao hivi sasa, lakini Simba hawana striker. Simba hawana mfungaji magoli. Na ndio maana Simba inatengeneza nafasi nyingi lakini magoli machache. Jana tumecheza national team. Striker tunomtegemea kwenye timu ya taifa, badala ya Mzize nisema ni mwalimu. Timu imeshinda goli 6 Bakari Mwamnyeto Nondo kapteni wetu wa Yanga anafunga goli, wewe mshambuliaji ufungi.
Na hajafunga.
Kwa hiyo kama Simba itaamua kuingia sokoni kuleta mshambuliaji, ujue kabisa Simba msimu huu amedhamiria ubaya. Ujue kabisa Simba msimu huu wanachokitaka kweli ni ubingwa. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunapaswa kuwa makini. Tunapaswa kuwa makini. Ni lazima tufanye mazoezi, ni lazima tuhakikishe kila mechi tunashinda, ili kwa sababu Simba sifanyaje. Na kama Simba akichukua ubingwa, hakuna shujaa kwenye nchi kama Murtaza Mangungu. Utakuja kuniambia.
Kama Simba akichukua ubingwa,
hakuna shujaa nchi hii kama Murtaza Mangungu.